Funga Biblia. Statement police station. Habari kwa watu wa gazeti, kujitetea kotini. Nataka andiko moja, mtu mwenye elimu au mtu asiyekuwa na mashetani alimuita Yesu mwana wa Mungu. Andiko.
Kiumbe cha kwanza kumuita Yesu mwana wa Mungu ni shetani.
Shetani alimuita Yesu mwana wa Mungu. Andiko.
Kiumbe cha kwanza kumuita Yesu mwana wa Mungu ni shetani.
Hiyo tutakujibu.
Niko na swali mzee, tafadhali.
Jibu kwanza.
Zi.
Sema hiyo mimi sina, alafu tuendelee.
Sina sasa basi.
Asante. Haya, mpe sasa.
Niulize swali.
Mpe sasa.
Niulize.
Mpe kwanza.
Eh?
Mpe kwanza.
Tauliza.
Umejibu vizuri, mpe. Leo ndio siku ya kwanza umesema kweli.
Niko lakini mnakataa.
Mpe mic. Amesema. Kwa hivyo kuanzia leo Waislamu mjue, yule mtu anamuita Yesu mwana wa Mungu ako na mashetani na hana elimu. Kwa hivyo Qur'ani is very right. Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhib. The Quran has come to warn the people who say that God Almighty Allah has a son. For those who say that Jesus is the Son of God, according to the Quran and according to the scripture, they have no knowledge. Ndipo malaika akatabiri. Nauliza swali, nauliza swali, nauliza swali. Ukisaidia mwizi kuiba, na wewe unakuwa nini?
Mwizi.
Ha?
Mwizi.
Ukisaidia kuiba mwizi kuiba, na wewe unakuwa nini? Hey! Shetani hey! Wakristo wanasema wewe na wana wao wanasema Yesu mwana wa Mungu. Wewe unasemaje? Anasema tuko pamoja na sisi ni watu moja tuliyetabiriwa na malaika zamani wakati alikutana na Mariamu. Kitabu cha Marko 3:11.
Marko 3:11 inasema mwalimu, 3:11 inasema hivi.
Ndio. Aha, sikizieni maandiko. Aha.
Marko, kitabu cha Marko inasema hivi:
3:11. Na pepo yani mashetani.
na pepo wachafu
Hawa tena ni wachafu kabisa.
kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema, Mwana wa Mungu.
Kila walipomwona Yesu, wewe ndiye nani? Ukisaidia mwizi kuiba leo unakuwa nani? Wanasema Yesu mwana wa Mungu, na wale wanasema mwana wa Mungu, shimo yao ni ngapi?
Grupu moja
Imani yao ni ngapi?
moja,
Boma yao ngapi? Babu yao ngapi? Siku ya mwisho
Jahannam.
unasemaje? Luka 8:26. Angalia maneno hapo. Mimi ninatoa maandiko, sitoi hadithi.
Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi
Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi.
inayoelekea Galilaya.
Aha.
Naye aliposhuka pwani,
Yesu aliposhuka kutoka pwani
alikutana na mtu mmoja wa mji ule
alikutana na mtu mmoja wa mji ule.
mwenye pepo.
Tena huyu mtu wako na mashetani focus.
Hakuvaa nguo siku nyingi,
Hata afadhali nyinyi mnavaa nguo. Huyu kwanza everywhere hata hana nguo ba. Eh?
wala hakukaa nyumbani,
Wala afadhali nyinyi mnakaa kwa manyumba, nawahurumia. Eh?
ila makaburini.
Ila wanakaa tu makaburini. Eh?
Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe, mwana wa Mungu aliye juu?
Akasemaje? Akasema aha. Aha. Yesu huyu ana pepo, hana hata nguo. Shetani imemjaa warer marasta chafu chafu, amechanganyikiwa, ako na mashetani. Anamuita Yesu nani? Hao wanasema Yesu nani? Si afadhali watoe nguo tu tupakue kabisa. Wengine tena Mathayo 8:28. Mimi nina andiko nyingi sana. The Bible is starting from the book of Genesis 1:1. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, the Book of Joshua, First King, Second Kings, to the book of Malachi 4 verse 6. 23,142 verses, 939 chapters, 39 books. The Old Testament is complete. The New Testament, Matthew, Mark, Luke, John, Acts of Apostles, the letter of Paul the Romans, First Corinthians, Second Corinthians, to the book of Revelation, 22, 21. Not a single person who has no devils or has knowledge ever called Jesus the Son of God. If you give me that verse, take me to the church today, free of charge. Wangapi watanifuata? Hao wote watakuwa kwa twende. Way aamusen maanta qayladoodii male. Mic hakuna ule anataka. Imekuwa moto leo.
Mwalimu, kuna chanzi anakujibu, anasema anakujibu.
Anajibu, mpe mic.
Habari yako Sheikh?
Hebu simama, habari yangu huwezi ni kubwa. Hebu simama kidogo.
Ah,
Evans, wacha huyu asonge pande. Tunataka ushahidi wa Biblia na Quran. Wapi Jose? Leo kazi kwenu. Shaqada iyaga loo dhiibay maanta intay naga qaylin lahaayeen. Ha qayliyeen iyaga. Saas miya? Twende.
habari yako kwanza, naanza salamu kwanza.
Habari yangu huwezi salamu.
Aya, kwa Waislamu salamu alaikum.
Subiri.
Ngoja, salamu muhimu.
Subiri kwanza. Wachana na hao Waislamu. Wewe ulikuja kufanya nini? Don't hit around the bush to get us out of the way. Nothing can obstruct us. Nothing can take us astray. Nothing can make us forget our question.
It's okay. Nakujibu mimi sitoroki jibu yako swali lako.
Sikia statement police station, habari hiyo unaniuliza kwa watu wa magazeti huko wanakupatia habari ya uchwa.
Aya, point of correction. Point of correction. Kuna mistake unafanya, una combine Biblia na Quran. These are different books.
Haya, mpe huyo, mpe mic, mpe mic.
No problem.
Mimi sija combine. Mimi nimethibitisha yale Qur'ani imesema. Qur'ani inasema wale wanasema Yesu mwana wa Mungu hawana nini? Kwa hivyo Qur'ani inakuwa ni kweli, kwa sababu tumepata ndani ya Biblia wale wanasema Yesu mwana wa Mungu hawana nini? Kwa hivyo Qur'ani inaongea ukweli ama uongo? Kwa mfano Qur'ani 457, na hii siyo topic. Swali kwanza mujibu hiyo mwana wa Mungu, hii mtajibu siku nyingine. Tuko na maswali hapa mpaka kiama yenu kiamuke. Lau shega arimahan inaan kusoo duubo.
An-Nisa
An-Nisa, sikiza hiyo wewe statement hiyo, sikiza ya Quran.
157 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Wa qawlihim inna qatalna masihu Isa ibn Maryam Rasulullah.
Maryam,
Kuna point yangu pale chini.
na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Kwa ajili ya kusema kwao sisi Subiri. Qur'ani inazungumza, inasema hawakumuua wala hawakumsulubu, wama qataluhu wama salabuhu. Kwa hivyo nini inakuja kwanza, qatal ama salab? Kwa hivyo lazima mtu akufe ndio apelekwe wapi? Msalabani. Ukisoma Kumbukumbu la Taurati hiyo sasa sichanganyi, nakupa reference ili uelewe. 21, 22. Mtu awaye yote akitenda dhambi, ukitaka kumweka kwa msalaba, kwanza auawe, kisha awekwe wapi? Amri ya nani? Andiko Biblia yenyewe hao wanasema Yesu alikuja kutuokoa, akakuwa msalabani, akalia Eloi Eloi lama sabatani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Pazia la hekalu likapasuka mara mbili. Yesu anaongea, Yesu ako hai msalabani. Kwa amri ya nani? Kwa amri ya kitabu ya Mungu gani Yesu aende msalabani kama ako hai? Hiyo kwanza si yenu, hiyo ni ya wale watu wa kola nyeupe. Twende. Hiyo ni maomena, hiyo ni wabuta. Twende hali
hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
endelea. Bali huyo mtu mwingine aliyewekwa msalabani, si tutaonesha kwa Biblia, hakuna tabu. Next time if you want that topic, come tomorrow. Tuendelee.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika
Na kwa hakika habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu,
hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo
wamo, sikiza hiyo maneno, subiri wewe boss, tulia, endelea.
Wamo katika shaka nalo jambo hilo.
Wamo Wala hawana uhakika. Subiri. Wale wanasema Yesu alikufa akafufuka, akazikwa, sijui akafufuka, wako na ikhtilafu, hawana uhakika. They have a lot of contradictions. They are in conjecture in proper English language. Hawana uhakika. Kivipi? Qur'ani kila siku ikiongea, hiyo Biblia yenu inathibitisha. Funga. Nipe kitabu cha Mathayo 28:1. Hii mimi natoa mfano. Angalia maneno eh. Sikiza kwa makini.
Inasema 28:1, kitabu ni cha Mathayo.
Alafu nyinyi mumekaa hapo leo, microphone ni moto. Swali mnajibu. Swali yako hatutaki, sisi tunataka yetu kwanza ijibiwe. Kila siku mnauliza. Twende.
Hata sabato ilipokwisha,
Hata Sabato Qur'ani inasema wale wanasema Yesu yuko msalabani hawana uhakika. Wale wanasema Yesu amekufa akafufuka hawana uhakika. Wako na shaka na hiyo contradiction. Twende.
Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalini
Aha. Aha. Mariamu Magdalene
na Mariamu yule wa pili
na Mariamu yule wa pili.
walikwenda kulitazama kaburi.
Subiri. Mathayo anasema ili kutuambia Yesu amekufa akafufuka, walienda kaburini. Wanawake wangapi? Wanawake wangapi? Nipe Marko 16:1. Nataka ukienda police station na statement mbili tofauti, kwanza unapelekwa rumande, unawekwa ndani. Liar story. Twende.
Marko 16:1.
Aha.
Hata sabato ilipokwisha kupita,
Kale switch tagwan panisa. Aha.
hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalini na Mariamu mamaye Yakobo na
Aha. Moja, mbili, watatu
Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
walienda. Subiri, niko na points karibu 500 hapo. Hii nakupa mfano sababu wanasema mimi na mix. Qur'ani inasema wako na shaka, hawana uhakika, na hiyo maneno ya kufa kwa Yesu ni contradiction, si ndio? Biblia yao inasema walienda kaburini wanawake wangapi? Mathayo. Marko anasema walienda kaburini wanawake wangapi? Yohana unasemaje? Yohana 20:1. Kuja. Quran maalika yastahiqu shege.
Inasema Yohana 20:1.
Sasa jeebkiina ilaaliya telefoonada iyo kibandhaha ilaaliya. Dad baa meesha shaqo jooga. Twende.
Hata siku ya kwanza ya juma
Hata siku ya kwanza ya juma alifanyaje?
Mariamu Magdalini alikwenda kaburini alfajiri.
Yohana anasema alienda mwanamke ngapi? Mathayo anasema walienda wangapi? Marko anasema walienda wangapi?
Tatu, moja.
Kitabu ngapi? Roho Mtakatifu aliyefunulia Yohana ndio huyo Roho Mtakatifu aliyefunulia Mathayo, na huyo Roho Mtakatifu aliyefunulia Mathayo ndio huyo aliyefunulia. Kwa hivyo Qur'ani inasema hawana. Luka unasemaje? Walienda kaburini wangapi? Luka anasema hata sijui, sina hesabu. Luka 24:1 walienda milioni.
Inasema 24:1.
Hey.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari, wakalikuta lile jiwe limeviringishwa.
Ndio. Aha. Walikwenda kaburini. Aha. Walikwenda kaburini wangapi? Hana hata habari. Sasa huyu Roho Mtakatifu, huyu ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Hakuna Roho Mtakatifu hapo, ni Roho Mtakatifu. Hapa watatu. Ndio Qur'ani inasema wako na shaka, hawana uhakika. Kaa chini. Sasa swali liko hapa. Qur'ani inasema wayundhira alladhina qalu takhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilm wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhib. Qur'ani inasema wale wanasema Yesu mtoto wa Mungu? The ones who say Jesus is son of God. Wacha, let me tell you in your own language. Andũ arĩa maugaga Jesu nĩ mwana wa Ngai. Korani ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa arauga Jesu nĩ mwana wa Ngai, mũndũ ũcio atirĩ na elimu na atiramenya kĩndũ, nĩ mũndũ wa mwaki-inĩ. Fahmade. That's called that. You know, one of the greatest professors in Oxford University said, if you tell somebody something in a language he understands, it gets into his head. But if you tell him in his mother tongue, it gets into the heart. Fahmeysaa? Ingiriisiga ma fahmaysaa? Soomaalida khataray noqotay, Ingiriisiga ku hadlay. Saas miya baaba? Jeebabka ilaashada. You get me, huh? Kwa hivyo Qur'ani inasema wale wanasema Yesu mwana wa Mungu hawana elimu. Nimetoa andiko Yohana 3:16, Yohana, waraka wa Yohana 1:13, waraka wa Yohana 2:9 mpaka 22. Yohana anadai, anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Petro anadai, anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Petro na Yohana na Wakristo wote wale wanasema Yesu mwana wa Mungu hawana elimu. Sio mimi nasema, wasinionee. Matendo ya Mitume 4:13, wape mic wajibu swali. Kama hakuna, kama mic imekuwa moto, wasikuje tena hapa hata siku moja kutuambia Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Ala khawata. Sasa Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u ala al-kufar. Sasa rabamia. Twende
Matendo ya Mitume
3, Matendo ya Mitume 4:13, page 1112.
3:4-13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
Ndio ni watu wala
wasio na maarifa,
tena hawana maarifa everywhere. Twende.
wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Wakastaajabu, walikuwa pamoja na nani? Unaona, walikuwa na Yesu lakini ni ever zero. Hata kuna wanafunzi wengine wako darasani lakini ever. Hawa wanafunzi wa Yesu wanasema Yesu mwana wa Mungu, kumbe wao ni hawana kitu. Kwa hivyo Qur'ani siku zote inaongea. Nataka andiko, funga Biblia, funga Qur'an, wekelea hiyo Biblia yote, wawekea hapo yote. Nataka andiko moja, mtu asiyekuwa na mashetani au aliyekuwa na elimu alisema Yesu mwana wa Mungu. Kuja toeni haya Paulo sahihi ni kanyange.
Haya, Luka 1:35.
Soma. Naona ni ile funzo nilikuwa natoa hapo. Luka 1:35.
Inasema mwalimu, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ameruka. Aha. Atakuja. Aha. Takufunika. Na hicho.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Aha. Aha. Mwana wa nani anaongea? Nani anaongea?
Haya, wewe swali lako ulitaka point. Ngoja.
Mpe mic, mpe mic huyo.
Acha kupinda pinda.
Mpe mic. Mpe mic, mimi siko hapa ubishi. Andiko liko wazi. Andiko liko wazi. Mariam anaongea na malaika face to face. Anza 30. Yote iko hapo. Malaika akasema hicho kitachozaliwa kitaitwa. Sio malaika anaita, sio Mungu anaita. Nani atamuita huyu mwana wa Mungu? Lazima utabiri utimie. The prophecy must be fulfilled. You Mary, anza 31.
Malaika akamwambia,
Mimi nataka andiko moja. Mtu mwenye elimu alimwambia Yesu, wewe Yesu mwana wa Mungu, ataitwa Maana yake ataitwa na wengine. We are not here because I can see. Let me not bring the nisilete somo la mabishop. Wacha nilete ya maumena. Anza 20 anza 30.
Malaika akamwambia,
Ngoja, anza 26 aelewe.
mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Aha. Asikiza andiko wewe, sio unauliza swali alafu unaenda mahali ingine. I am not here for arguments. I'm here for points. And if you cannot, I can preach up to evening. I have so many verses, my friend. Soma.
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu,
Aha. Unaona wameenda sokoni. Unajua kukuwa dunderhead ni kitu ingine balaa. Evans tayari kuwa dunderhead. Soma andiko, endelea.
jina lake Yusufu
Mimi sijakataa andiko, sijakataa, lakini swali langu lazima ujue.
wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Aha. Anaitwa nani? Mungu anatuma malaika kwa Mariamu. Elewa maneno. Twende.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema,
Aha. Uliopewa malaika ako na Yesu na Mariamu face to face, wanaongea.
Bwana yu pamoja nawe.
Angalia maneno. Bwana yu pamoja na wewe. The angel is speaking to Mary. I don't know which school you went to. Baba zenu walipoteza fees bure. Twende.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Aha. Malaika huyu Mariamu akafadhaika na maneno ya malaika. Wako face to face, ametumwa malaika na Mungu. Twende.
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Akawaza moyoni, salamu. Naam.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
Ngoja. Malaika anaongea na Mariamu, ametumwa kutoka kwa Mungu. This is not that he is with Jesus, or he's not saying that Jesus is the Son of God. No, Mary is speaking, and the angel is giving Mary a prophecy of what will happen, the time to come. Which school did you go? Soma.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Aha. Mariamu, umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama Mariamu, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, utamwita.
na jina lake utamwita,
Subiri, this is a command to Mary, the mother and you who knows the son much more better. Wapi Mary alimwambia Yesu wewe mwana wa Mungu? Hakuna. Kama iko nipeleke kanisani. Wewe Mariam utamwita Yesu. You will call him, it's a command. You will call him Jesus. So the angel knows that this son that will be born is Jesus. Kwa hivyo malaika anajua huyu mtoto atakayezaliwa anaitwa nani? Yesu. Mariamu mama yake anapewa amri amwite nani? Malaika alitoka na ujumbe kwa Mungu ya kwamba huyu mtoto ataitwa nani? Endelea.
huyo atakuwa mkuu,
Huyo akishazaliwa, time to come, atakuwa mkuu. Hii maneno ya prophecy ya malaika. Twende.
ataitwa mwana wa aliye juu.
Ataitwa, sio Mungu, sio Mariamu, sio malaika, ataitwa na wengine. Kina nani? Wasiokuwa na elimu na mashetani. Ili wasiokuwa na elimu na mashetani ndio watakayemuita mwana wa Mungu. Wapi mtu mwenye elimu au asiyekuwa na shetani alimuita huyu Yesu mwana wa Mungu? Angalia swali liko wazi kabisa. This is a prophecy that will happen. You Mary, you'll call him Jesus. And they shall call him the Son of God. They, who are they? Some others. Not God, not the angel, not Mary. They, wengine hao ni kina nani? Sisi Waislamu tunajua ni wasiokuwa na elimu na mashetani. Ili wasikuwe wenye elimu na mashetani, wapi utabiri ulikamilika ya kwamba wasiokuwa na mashetani au waliokuwa na elimu walimuita Yesu mwana wa Mungu? Endelea maandiko mpaka ile yake ifike, mpaka kuwapeleke darasani. Utalipa school fees sasa mkicheza. Tasmia, Twende.
Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Angalia. Bwana Mungu, malaika anasema atampa kiti cha enzi cha baba yake nani?
Daudi
Kwa hivyo Daudi baba ya nani?
Ya Yesu.
Yesu ana baba 17 kwa Biblia. Bala, twende
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele.
hapa.
Tulia boti, tulia.
Malaika anaendelea kutabiri. Endelea.
Na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Huyo Yesu ufalme wake utakuwa hauna mwisho, hatuna shaka naye. Hiyo ufalme ambao hauna mwisho, ukitaka tutakufundisha kwa maandiko, sio kwa nyimbo. Twende.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili?
Aha. Mariamu sasa anajibu hii maneno yote itakuwaje?
Maana sijui mume.
Maana mimi kwanza hakuna mtu alinikatiaga mimi. Mimi sinaga hata boyfriend. Maana hajaolewa. Hata sina bwana. Twende.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu, anamwambia sasa, anaendelea na utabiri. Mariamu, Roho atakuja.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Aha. Aha. Aha.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
Kwa sababu hiyo hicho, and that that will be born will be called the Son of God. Not by God, not by Mary, not by the angel. By who? The ones who have knowledge and who are possessed by the devils. If not, that is why we are asking you a simple question. Where in the Bible? The Bible is there. A person who has knowledge, a person who has knowledge and who has no devils, called Jesus Son of God. Simple as drinking a glass of water. Nani anaandika? Mimi sitaki story, andiko. Tunasoma gani?
Ngoja ngoja mwalimu. Dakika moja. Nipe time ni express, sawa? Haya, tukiangalia conservation ni watu wawili, sawa? Malaika Gabrieli na Mary.
Baba, baba subiri.
Sivyo? Ngoja kidogo. Time no, ngoja nipe time.
Mpe mic, mpe mic.
Si unipe time niongee. Mbona hutaki kunipe time niongee?
Sitaki uongee, mpe mic. Mpe mic. Mpe mic. Mimi siko hapa ubishi. I'm not here for argument. Mpe mic. Mimi siko kwa ubishi hapa. I'm not here for argument. All these people wamewacha kazi zao. So if you come here to give me statements, sitaki. Sawa, nimekataa. Nimekataa. Andiko nataka. Utatoa andiko. Ule anatoa andiko atoe, mpe.
Wacha nitoe, wacha nitoe, wacha nitoe.
Haya, toa hapo mkono. Toa.
Isomee Yohana 5:43.
Haya, mpe mic. Hivyo ndio mimi nataka. Subiri kidogo. I'm boring, eh? Because you're used to fun fun here and make noise. No noise today. Tunataka andiko. Huyu huyu anaitwa nani huyu? Evans alisema hana nini? Alitoa andiko gani? Soma haya.
Inasema Yohana 5:45.
Aha, hebu subiri kwanza. Hebu chukua hiyo kiti. Hiyo kiti hiyo ya huyu Evans. Lete hapa. Subiri. Leta hiyo kiti hapa. Leta hiyo kiti hapa. Kuja hapa. Weka hapa. Songeni hapa. Unajua nyinyi customer hapa. Songeni hapa. Wewe leta hii kiti yako hapa, pastor. Hapa mimi sitakaki kelele. Kuwa naniga idin iska daay. Way idin bartay qaylo saasay rabaan. Waxaas ma jiraan. Wamezoea. Hakuna. Points and facts. Yohana 5:43.
Inasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamnipokei.
Aha. Aha.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
Aha. Aha.
Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokea na utukufu nyinyi kwa nyinyi?
Hii kwa nyinyi. Aha. Au umesoma 44, enda 45.
Msidhani mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko atakayewashtaki naye ndiye Musa. Unamtumaini mimi?
Mimi ndio nimetoa andiko.
Mpe mic.
Si mimi ndio nimetoa andiko.
Oh, haya, subiri sasa.
Na nimetoa. Ndio.
Nimeuliza nini?
Umeuliza nini? Wapi Yesu aliitwa mwana wa Mungu?
Mpe mic.
Kwani ulikuwa umeuliza nini?
Mpe mic. Nimeuliza nini? Nauliza wapi mtu, sikiza. Unajua hawa wanapiga kelele, unatoka kwa timing. We pastor, sikiza vizuri. Nauliza wapi mtu mwenye elimu au asiyekuwa na mashetani na mapepo alimuita Yesu mwana wa Mungu? Ha? Hana elimu. 7:18 Yohana. Hey! Hey! 7:18 Yohana.
Inasema 7:18 mwalimu, inasema 18.
Aha. Hey.
Yeye anenaye kwa nafsi yake tu.
Yeye anza 14.
Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha.
Aha. Aha. Aha.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Hey. Aha. Unaona? Sasa hajajua kusoma, si alifundisha? Anafundisha nini? Yohana 6:45. Mwanantoa target, narudi pale pale.
Inasema mwalimu,
Narudi pale pale. Meshi ay ka soo baxay rabaan. Meshi lagama tegayo ilaa ay yiraahdaan ma jirto. Hatuwezi ondoka hapo mpaka waseme hakuna, kwa sababu wakitoa hiyo aya, mimi niko naenda kanisani, mama yangu mzazi. Wangapi wananifuata? Hao wote watakuwa kondoo. Soma soma.
imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Aha. Ndio.
Basi
Subiri. Yesu hakuwa anajua kusoma wala kuandika, na imeandikwa manabii wote watafundishwa na nani? Na Mungu.
na Mungu.
Hata Nabii Muhammad hakuwa anajua kusoma wala kuandika, na alifundishwa na nani? Na Mungu. Sisi hatuna tabu. Swali liko pale pale. Nasikiza pasta, sikiza andiko hili natoa, sikiza. Ha? Nimeuliza nini? Mpe mic. Haya, nenda wewe Ivan, sondoka hapo, kuja leta hiyo kiti pande hii, leta hii kiti pande hii. Leo kiama yenu kitaamuka. Kuja hapa na tarehe 27 mkuja huko muone wale watu waliwaletea hii dini vile tunawafanya. Dadkii cadaanka waxay markay cadaanka arkaan Ilaahayna arkaan ay u malayn. Cadaankaas meeshaan ku garaacayno taariikh 27 sugi. Aha, mpe huyo. Songa Ivan, sondoka hapo, tuheshimiane. Patie huyu nafasi. Subiri. Ondoka Ivan. Tumekuheshimu tukakupa kiti. Kaa huko pasta. Nimeuliza nini?
Ma fahansana, ma fahansana. Waxa xoogaa lagu soo shubay
Sawa, hakuna shida.
dacal baa xifdisan yahay Bible.
Soma, nimeuliza nini baba?
Mzee, umeuliza mtu mwenye hekima ama msomi yoyote aliyomuita ama kumtambua Yesu Kristo, kumuita Yesu,
Angalia sasa.
kumuita mwana wa Mungu.
Mpe mic huyo, nirudie swali.
Sinikuulize kwanza.
Mpe kwanza, sio uniulize. Umekaa hapo kujibu swali. Nauliza, sikiza tena. Mwambie hawa vijana wako wanyamaze, usikize swali. Wanawapigia kelele, mnatoka timing. Nauliza, mtu mwenye elimu au asiyekuwa na mashetani na mapepo aliyemuita Yesu mwana wa Mungu. Andiko nataka kama hii, sikiza kama hii. Kitabu cha Luka 8:26. Soma taratibu, alafu mpe anipe andiko kama hii.
Inasema 8:26, wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi.
Aha. Yesu na wanafunzi wake wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi. Hata sitaongea, soma iliandikwa. Endelea.
inayoelekea Galilaya.
Aha.
Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule
Yesu aliposhuka pwani, kwanza akakutana na mtu wa mji ule.
mwenye pepo.
Tena huyo mtu ako na mashetani,
Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani, ila makaburini.
tena hana nguo wala hajakaa nyumbani, alikuwa tu anakaa makaburi. Ni mtu ako na mashetani voko nyingi. Aha.
Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Akasemaje? Akasemaje? Nina nini wewe Yesu mwana wa kwenda kidogo. Huyo mtu wako na nini? Huyo mtu wako na nini?
Akona pepo.
Tena hana hata nini?
Nguo.
Alimuita Yesu nani?
Mwana wa Mungu.
Nataka mtu asiyekuwa na pepo au ana elimu aliwahi kusema Yesu wewe ni mwana wa andiko.
Hussein kwa simu. Niko na andiko nitatoa, lakini kuna mahali unanichanganya na nataka kuelewa nikujibu. Swali yangu ni moja, unisaidie ndio nikujibu.
Sheikh Salim
Umetuambia ama nimesikia ukisema huyu Yesu utabiri wake ulikuwa unakuja.
angalia sasa. Mpe huyo mic.
Ngoja.
Mpe mic. Sitaki. Wewe unaulizwa kitu. Wewe unaulizwa kitu, unakwenda pale kuleta maneno mengi. Nimempa mfano. Nimempa mfano. Uko na jibu, hakuna dakika 5. Uko na aya, sema isomwe. Mpe aende pale. Wewe ukitoa kitu kingine hakuna, unaondoka.
Iko hivi, sikiza na usikize makini, sawa? Ngoja kidogo.
Andiko.
Ngoja nakupa andiko.
Mpe huyo mic.
Sina nipe time nakupa andiko.
Mpe mic. Mpe mic.
Nipe time nakupa andiko sasa hivi.
Mpe mic. Mpe mic. Rudi hapa. Rudi hapa. Mimi sitaki ujinga. Maya, andika. Endeni nawapa homework mkaulize mapasta yenu. Unajua wanataka kutoa aya alafu maelezo yao kama ya kanisani.
Hakuna andiko.
Yohana aya.
Luka 1:35.
Luka 1:35 nimefundisha hapa. Tena unataka nifundishe tena? Huyo wako absent. Kuna mwingine ako na hiyo swali, ako na hiyo jibu. Dada unasemaje? Chukua mic. Habari yako?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nur.
Ha?
Nur.
Nur. Okay, Muislamu Mkristo?
Nilikuwa Muislamu.
Ulikuwa Muislamu. Okay, kama ulikuwa Muislamu, Muislamu anatakana asome Suratul Fatiha. Unaweza? Hebu soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Aha.
Arrahmanirrahim.
Aha.
Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Stahim hakuna.
Aha.
Hakuna stahim.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Geiri hakuna. Hakuna geiri.
Unajua Waislamu wanapiga tu makofi. Watu kama hawa unaona vile anasoma na wewe unasikia vile anasoma, na hakuna mtu ambaye alikuwa Muislamu ameenda madrasa anasoma kama yeye, ila alifundishwa ya kuataka tu Waislamu.
Hakuna.
Hebu mpe, ukitaka kuingia choo unafanyaje? Ukitaka kuingia choo unasoma dua. Dua gani mtu anasoma?
Hiyo nilisahau kidogo.
Mpe mic. Hebu mpe. Subhi watu wanaswali raka ngapi? Waja nikuulize ile ambayo utakumbuka. Subhi, sala ya asubuhi wanaswali raka ngapi?
Mbili.
Na ya dhuhuri?
Nne.
Na ya alasiri?
Tatu.
Waislamu unaswali swala tano asr.
Hakuna.
Enda ukadanganya wengine. Unasikia? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hakuna kitu umesahau.
Songe nyuma kidogo.
Muislamu. Hey.
Songe nyuma kidogo. Iko wapi hiyo posta?
Awe, Waislamu unasahau.
Nani yako na hiyo posta analeta hapo? Na ziko wapi zile ndogo za kugawa? Na ile ndogo ndogo.